Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Manze, here we talk about Kenyan hip hop, Kenyan music, but hip hop sana sana. Yeah, najua this past 2, 3, 4 days nimepata a lot of new subscribers wenye they're coming in with that, hey, yeah, yes, you hate Khaligraph, we hate Khaligraph too, yeah. No, that's not the case, manze. Ni tunaongeanga hip hop na Kenyan music in general, but specifically sana sana hip hop. Juu hip hop pia hawana nini, hatuna like outlets za hip hop kadhaa zenye ziko out here. Like, I don't know if you guys understand what I'm trying to say. Like, hatuna outlets za hip hop mingi. Shout out Drill Digest, Drill Interlude, na uboys fulani, director fulani upiganga mavideo na wase wa industry, atakasi marappers ataweka in a hip hop song. Badman Bright, shout out to all those three guys, man. Ndio nimeona wana push shit forward sana sana sana. But anyway, yeah, this channel is more about hip hop, so kawa ni newcomer na uko na interest in that sort of thing, subscribe manze. I promise you, the kind of content yenye unapata kwa hii channel you will never get anywhere else, because mi na approaching hii shit with truth, fact na nini, facts and figures, man. Men lie, women lie, numbers don't. Mtu anaweza enda kwa Instagram yake akwambie, oh, hii ni nyumba yangu, bibi yake pia akwambie hivyo, wapige picha hapo na watoto. But when we go, tukienda kwa ground tuangalie like the real, tuangalie the numbers, numbers in quotes here meaning like the real details. Like tukifanya true journalism tunapata, oh, kumbe this land that you claim is yours is registered under somebody else's name. That means the land is not yours. Like, simple. If you have a brain, it's not that hard to put 1 plus 1 together. So anyway, now that we've gotten that story out of the way, karibu man, subscribe if you're new. I think I already said that. Anyway, leo nataka tuongelee the one and only Domani Munga Mkadinali. Wuzu. What's his other nickname? Zinakwanga mingi. Mad Munga, you know, all that shit, man. Mnajua who I'm talking about. The goat himself. Mi wanasemanga ujamani goat. Kuna watu wanakubalingi, kuna watu wana agree with me, kuna watu wana niningi hapo lines zake in the comments. Utaziona hata hapo in this video. I'm sure people will put his lines in the comments. Zile zenye ni, hey, damn, crazy, crazy. Like vile nasemanga, the best lyrics kwangu in a hip hop, in a rap song, the best lyrics zinakonga zile zenye at first zilikupita kabisa, but bado unashuku there's something here. So the more you listen, the more you listen, the more zinaanza ku add up, the more zinaanza ku, ah, damn, hii line ina make sense, ah, ile ina make sense. Shit, nakwambia hizo lines manze, you just smile, you just smile in your headphones alone manze, you, hey. Lyricism is beautiful manze. Wase mna appreciate hip hop, mnajua kitu naongelea. Lyricism is very, very, very beautiful, man. Na Munga is a lyricist. He's a very amazing lyricist. Like lyricism hapo na ako na wana. Funny thing, hiyo si superpower yake. He's not just a lyricist. Ako na melodies, ako na flows, ana lazy hooks, man. Like the nigga does everything, which is good and was good, especially before Morio Anzenza, before like Wakadinali waende mainstream. Like zile ma chorus zenye Munga alikuwa anatoa, hata even after Morio Anzenza, after Victims of Madness 1 hivi ndio naweza sema like, hey, nani anakumbuka ex bosses, my ex bosses kuzi wana call my phone, kuzi unaringa sana. Nakumbuka nikiwa jaba time fulani, zilikuwanga siku za maajabu. Hey, manze. Like, hey, chorus ukisikia mara ya kwanza you're like, what the fuck? But the more you listen, ni wavy, ni wavy. Bora hai haina wama. Achia Mola Maulana. Sijui kuna siku yetu wataungana, kuna siku yetu wataungana. Kardinali wa Kardinali, mtoto wa mama. Zi. Kwambia Munga alikuwa na kill na hizi hooks zake zenye ziko na flow.
Like inakupatia hii vibe ya this Mombasa nini, hizi mangoma za Mombasa, hizi traditional Mombasa songs zinaitwaje hizo za zenye wamama watiko wanatingiza kiuno kama wamedunga madera, hizo those type of songs. Bas, hizo ndio chorus za Munga, hizo flows zinakupatia those kinds of nini vibes. But sasa Munga manze, kitu sasa ilimhappenia ni watu walianza ku realize, damn, umse ni mkali, umse ni mkali, because the first few years ya Wakadinali kumake, watu bado they were still riding Scar. They still thought Scar was the guy. Mi na I saw it from like 2014 15, their first four songs zenye nilisikia niliona, ah, Munga, this is the special one. But yeah, najua pia kuna watu wanapenda rap sana na wanapenda Scar. Me, I don't know what it is about Scar. Mi huwa inanipita hiyo, sitajifanya hapa. Mi Scar huwa ananipita, whether in a positive way or in a negative way. I don't understand the niggas. So yeah, but Munga ndio like the one kwa Wakadinali back then. But sasa ikaanza kuingia kwa kichwa yake, everybody is telling him, "You're the greatest, you're the greatest, man. Hizi chorus zako zenye unafikirianga out of nowhere, nini nini, hizi flows, the way you sing and rap about random topics," zikamwingia kwa kichwa. And kumbuka, at the end of the day, the nigga is only human. And as a result of that, what do we get? We get Victims of Madness 2. We get ingoma staki na staki na staki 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 na staki na staki. Chorus ka hizo, like the laziest, most effortless shit, because anajua already you're gonna kiss his ass. And I already said this in the Victims of Madness 2 reaction video. By the way, let's go back to that album. Hiyo album, sijui kama ni mimi solo, man, ama y'all are feeling it. It's kind of growing on me. Like, I feel like I was a little bit too quick to judge it na kuipatia score out of 10, because nilikuwa nimeisikiza once, at most twice. Mangoma kadhaa ndio nilikuwa nimeisikiza like more than once. But now nimeplay the album, it's been a week, nimeiplay hapa na pale nini, nikienda mahali kanko kwa mat for long hours, nadunga tu headphones, naeka VOM2 nisikie vizuri. And to be honest, I think hiyo album ilitupita wase. Hiyo album ni kali, si ati nini. Hiyo album ni kali. Okay, not kali kali, like it's not Victims of Madness 1 level kali, but we extremely underestimated this album. I think si wote tunafaa kukaa tuireview tena, tuiangalie, tuisikize tena, like hizi machorus, they grow on you, they really really grow on you. Like hizi nini za chizi nini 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 and all this. Kwanza kuna ngoma Disco Sugar, man, first time kusikia hiyo ngoma niliona, what the fuck is this? Tena ni Suicide, man, the one who's carrying the album. What the fuck is this? Niliboeka sana, man. Hata I think nili highlight kwa video yangu ya kwanza ya Victims of Madness 2. But saidi hiyo ngoma ni fire, like damn. Sahi na put that song on repeat, man. Suicide ni genius, man. Anyway, this video is mainly about Munga, so turudi back kwa Munga. Munga, King's Disease imemwingia. Ameanza kuharibu mangoma. Okay, si ati kuharibu, but ameacha kuput in as much effort. That's what we thought. But Munga ni Munga. Eventually, kwa hiyo vault ya Wakadinali ya hizo mangoma zote wamerecord, kuna hapo ngoma fulani yenye itadropiwa msee na kushow, and tutafeel hiyo feeling ya the old Munga is back, man, because that nigga has it. Si ati nini, na anakwanga mavitu mbaya. The nigga is a junkie, ni kama Master VK. Like sijaiona Munga sober sober, like really, like the most sober nimewahi muona ni ile after maybe he's just smoked some weed, ne, macho ziko red, but most of the time anakwanga mavitu, maduya, manini, jaba. Shout out Jaba, man. Msichanangi jaba, but shout out Jaba, naelewa nini nini. Anyway, Munga sasa anakwanga mavitu sana, like ile yenye una expect mseka huyo hawezi kuwa functional, but surprisingly he's the most talented, he's the most genius, he's the deepest thinker kwa group. Like, hey, damn. Mshaiona, ushaisikia huyo jamaa akibonga?
Like ndio anabonga na confidence na cockiness fulani, hata siwezi ita confidence, anabonga na cockiness fulani, but he has what it takes to back up his cockiness. Like ni msee ana walk his talk. So as much as tumemcriticize sana kwa Victims of Madness 2 juu ya kuacha King's Disease mwingie kwa kichwa na kutoa mangoma za ufala, makoras za ufala, of which some of them are growing on me. Zikigrow on me vizuri, by the way, we'll make a Victims of Madness 2 review part 2. So instead of doing all that, yani nini, what the fuck, what was I saying? Hiyo ndio ubaya kuingia na kwa point. Hiyo ndio ubaya kuingiza point katikati ya conversation. Yeah, I'll make another review of Victims of Madness 2. Score bado though sioni ikienda higher, but we'll see if I enjoy it anymore. But Munga, let's get back to Munga. I'm still trying to remember what the fuck I was saying, man. Na sitaki kupause ati niende nijaribu kumbuka alafu ndio nikuje niendelee. Na. Mimi napenda kufreestyle shit start to finish. So Munga, as much as King's Disease imemwingia, ameanza kutoa hizi manini za ufala, these lazy choruses with no effort, zenye ana mumble, kwanza ana mumble tu sana, you can barely hear what he's saying. Like, he just sounds drugged up. Like amekuwa Future wa 2016. You know how ngoma za Future za 2016 zilikuwa zina sound? Beat inachuna, but the nigga is mumbling, you can barely make out any of the words he's saying. Munga saa amekuwa hivyo. And is it the drugs? I don't think it's the drugs. Because to be honest, umsa amekwanga junkie tangu aingie limelight, man. Na amekwanga kitoa ma masterpiece. Ma genius, it's not masterpiece the artist, man. Umsa ako chini, man. We ain't never gonna mention that nigga kwa hii channel. Okay, that sounds like hate, but music-wise, manze, music-wise, unless atoe kitu impressive, huyu masterpiece. Okay, anyway, Wakadinali, mi sina hope, mi sija lose hope kwa Munga completely. Like I said, niko sure kuna something kwa hiyo vault ya Wakadinali, kwa the thousands, maybe hundreds of songs, maybe tens, hatuwezi jua pia wakethiki yao zenye wamerecord. Niko sure there's something out there yenye itakuja na itatingiza Kenya once again. Wako na Geri Nengi ingine imejificha, though Geri Nengi ilikuwa mainly Subway, but bado tu hizi stunts, wako na hizi stunts ingine imejificha hapo, wako na Avoid Those People ingine imejificha hapo, and we're going to get it sooner rather than later. Let's hope so. Otherwise, when you what you think about Munga, do you think he's overrated? Do you think he's perfectly rated? Ama mahaters wake wako na point? Ama amekuwa too lazy? Like, just tell me what you think about the dude in general. Na pia Victims of Madness 2, how it's been growing on you, if at all it has. Like, yeah, let's have that conversation. Music Mojojojo bouncing out.